Kedekede wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Asante na karibu kwenye wasaa mzuri ambao tunaendelea na sehemu yetu na dokta amefika mahali hapa. Chukua daftari lako ama chukua kitabu chako ambacho umekuwa ukiandika some notes na tuweze kuendelea. Karibu sana Eli.
Asante sana brother Jimmy.
Pole
Asante, pole kwa sote, kwa Gardner, pole mwanangu, pole kwa Klaus nzima na jamii kwa ujumla.
kabisa kabisa. Asante sana. Yeah. Kabisa.
Bwana awe faraja kwetu.
Amina, amina dokta. Na niseme tu kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lifanyaje? Lihimidiwe. Tuendelee dokta na sehemu yetu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tukiwa na mwanangu Evans tulianza tayari kuongelea vizingiti vinavyodhibiti mtiririko wa mawazo ipasavyo maishani mwa mwanadamu. Ni very important kunote mambo hayo, kwani tunaposema mawazo watu wengi tuwazani kwa wakati wa mzunguko kwamba mawazo yetu ndio yanatuletea maono, kumbe maono yetu ndio yanaalika mtiririko wa mawazo kuwa kama ulivyo. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa ana uwezo wa kujitengenezea maono, kwani hata tulivyokaa hapa studio kila mmoja anaona kwa usawa wake. Hata ulipokaa hapo, ndugu unayetutazama kwa sasa, unaona kwa usawa wako. Mtu mwingine akikaa ulipokaa wewe ataona kwa usawa wake. Wanadamu wote tunatofautiana kwa jinsi tunavyoona, kwani hata tafsiri in real time ni maono. Kampuni zilizofanikiwa zilikuwa na maono. Serikali zilizofanikiwa ni serikali za maono. Ndio maana hata viongozi wanachaguliwa kwa sera, kwa maono, mipango walionayo ni maono. Dunia hii itakutambua kwa maono yako, kwani unakumbukwa kwa yale uliyoyasababisha na yale uliyoyasuluhisha. Ukiwa hai, maono yako ni key, ni muhimu kuhusu mtiririko wa mawazo. Wanaoona kwa uthabiti katika maisha ni wale ambao mawazo yao yanatiririka ipasavyo, hata mafanikio maishani mwao hakuna shaka. Tunaposema mafanikio sio kipato cha fedha tu, bali kuwa na amani, kuwa na furaha, kuwa sehemu ya furaha kwa dunia hii, kufurahia maisha ulio nayo. Ndio maana tuliahidi kwamba kuna vizingiti vitano vya kuimarisha, vya kushikilia, kwa maana ya focus, ili maono yajengeke. Kwanza tulisema kizingiti nambari 1 ni life. Uhai, ndugu zangu, uzima wako ni key. Kuwa hai ni sehemu ya kuweka mtazamo wako ili maono yako yajengeke ipasavyo. Chukulia uhai wako kama kizingiti kikuu, kizingiti nambari 1. The reason watu wengi katika dunia hii tunafeli, mawazo yanatuporomosha, yanatuangusha. Tofauti kati ya tajiri na maskini ni mawazo yao, na mawazo yenyewe yanadhihirika kwa kipengele hichi cha mwisho K number 4, ambao tunasema ni maono. Hata mfumo wa Biblia tuliweka similarity, tumeona kwamba ni parallel kwa maisha tunayoyaishi, kuwa Biblia takatifu ni 4, Agano la Kale 4, Agano Jipya 4, kwa makundi ya vitabu, na maisha ya mtu yanakuwa hivyo.
Na hata 4 ndio majira. Kinumerali tarakimu 4 ni tarakimu inayoathiria majira. Naona pale Yesu alifunga siku 40, alafu akaona njaa, akafanya transition, akaona njaa. Siku 40 ni 4. Israeli walivuka jangwani miaka 40 ni 4. Baada ya 4 ilitakiwa majira yabadilike. Lazaro naye alifufuliwa siku ya 4 hiyo baada ya yeye kuzikwa. Tarakimu 4 ni usawa wa majira na dunia na majira 4. Kwa hiyo katika maisha inabidi tuzingatie kipengele hichi cha mwisho ambacho ni maono. Maono. Tunaposema maono ni uwezo wako wa kuproject kwa mbali, uwezo wa kwako kurudi nyuma, uwezo wa kwako kuwa kwa moment, kwa present moment. Tofauti sio siku, tofauti ni maono. Kuna watu ambao wako leo lakini wanaona jana. Maisha yao yanasumbuliwa na past experience yao. Kumbe past experience inabidi uyaone vyema ili utiririke ipasavyo pia. Lakini usipozingatia vizingiti hivi tunavyokupa, mawazo yatakufelisha tu. Ndio maana utakuta mwanadamu tuna tend kuwaza mabaya zaidi ya mema. Aliyekutendea mema 10 ama 90%, akikosea mara moja tu, 1% tu, mema yake yote unasahau. Mwanadamu ana tend kuwa na udhaifu kwa mabaya. Hata unapowaza ukiwa unakumbuka past yako, mambo mengi yanayokuja kusurface ni yale mabovu. Ukiwa unaangalia around unaona mabaya tu. Ukiwa unaangalia mbele unatishika, unakuwa na phobia, woga na kutawala. Kisa maono yako yanakusaliti. Perception. Maono yana drive mawazo, yanaalika mawazo. Kama tulivyosema, unaweza ukaset mawazo ya maono yako, lakini mawazo unayapangilia. Uwezo ule unaanzia kwa kuset utayari wa kupokea. Ukiwa na dumu ambayo unaweza kaingiza gallon, inaweza kuingiza lita 10, wakikuletea lita 20 utakosa room. Ukiwa na utayari kwa kuzingatia vizingiti hivyo, mawazo yakija yatakuja kwa usawa na ujazo wako, hayatakuzidia. Wengi kama unavyotazama sasa hivi, ndugu mtazamaji, ukikumbuka ulivyosalitiwa, ulivyofadhaishwa, ulivyoachika, ulivyosaliti watu na wewe ulivyotenda dhambi na makosa mbalimbali kwa past yako, macho yako yanaona yale tu. Kusoma hata moment huwezi, future ndio hakuna kabisa. Kisa maono yanakusaliti. Maono yanakwenda kwa vizingiti. Wanaozingatia uhai wao ndio wale ambao past yake haiwezi kumwangusha, future haiwezi kumtishia, leo haiwezi kumwangusha. Ndio wanaoweza kuishi kwa moment, kuwa present. Uhai. Marehemu baba yangu, Mungu amlaze salama, aliniambia once kwamba wagonjwa wanaoletwa hospitalini alafu wako macho hawafi, kwa asilimia kubwa wanapona. Lakini wanaoletwa na ambulance alafu wameshafumba macho, kwa asilimia kubwa wanakufa. Wanaoangalia, wanaofungua macho kutazama ni wale ambao wanataka kuwepo, anataka kuona. Ukiwa unazingatia uhai wako, utaki ku give up, hata kifo hakitakushika haraka, bali kwa wakati wako. Magonjwa hayatakuangusha, bali kwa wakati wako, kwani mfumo wa mwili umeumbwa na kinga.
Hata immune system tulio develop ni kwa magonjwa tuliyokutana nayo tukiwa wadogo. Kwa kadri unavyoumwa, mwili wako unatengeneza immunity kwa tatizo lililojiri maishani mwako. Immunity kwa sababu ya matatizo uliokumbana nayo. Mwili wako una uwezo wa kujikinga wenyewe, umepewa uwezo wa kujilinda. Lakini tunavyoendelea kuishi, mitazamo ya kwetu, badala ya kuzingatia uhai tulio nao, tunazingatia shida tulizo nazo. Propaganda kubwa inayoendelea. Kwa nini sisi wa Afrika asilimia kubwa hatuna maono? Kwa sababu tunaongelea zaidi mambo yasiyofaa na tumezungukwa na visivyofaa. Utakuta ukoo mzima aliyebarikiwa kwa kipato ni mtu mmoja tu, anakuwa kama Mungu kwa familia hiyo. Wote waliobaki hawana maono. Kazi anayojua ni kuomba, nitaenda kwa kaka atanipa, nitakwenda kwa dada, nitakwenda kwa mama, kwa baba, kwa ndugu, watanisaidia. Manake maono ya kwake mwenyewe mtu hamna. Sio kwamba tukope system hiyo, lakini tuangalie mtu akiwa anafanya jambo linafanikiwa, unaruhusiwa pia kuangalia na implement kwako. Wazungu hata mama mkwe, mama anaweza akisimamia wajukuu, inabidi wampe pesa ya kubabysit. Lakini sisi utakuta mama anatoa muda wake anakwenda kumlea mtoto aliyezaliwa, mjukuu, anatetemekea mjukuu huyo, anakwenda independence ni ngumu kwetu. Watoto wanakuwa hawana uwezo wa kuona wenyewe. Ndio maana wasomi wanakuwa wengi wana vyeti, lakini akili hamna kitu. Wengine wanafaulu shule, lakini kimaisha, ndugu zangu, shule sio maono yako. Unapokwenda shule sio maono yako, ni maono ya curriculum, ni maono ya mpangilio iliyowekwa tayari kwenye somo ama kwa field unaofuatia. Lakini baada ya hapo kimaisha utadaiwa uwezo wa kwako kuona.
Binafsi.
Mnasoma wote, lakini mnapopimwa katika utekelezaji, katika ufanisi, mnapishana kwa maono.
Yes.
Wanaofaulu ni wale wanaozingatia uhai. Ndugu, leo angalia propaganda inayotembea mtaani. Tulisema sisi tuko nyuma katika maono. Kuambia watu Mungu atakufanyia, na wewe utafanyaje? Mungu alimwambia Musa, una nini mkononi? Ndugu zangu, Mungu anaitwa Mungu kwa sababu anaweza kafanya yale ambayo sisi hatuwezi. Leo utakuta hadi watu wanaua watu kwa sababu ya Mungu. Kweli haitetewi, inajitetea. Nakumbuka wanaosoma Bible wakati wa Gideon alivuruga vuruga Asherah poles na madhabahu ya Baal, watu wakasema nabii tumuue. Mzee akawaambia kama Baal ni Mungu basi ajitetee mwenyewe. Watu wakasema ni kweli. Mungu, ndugu zangu, tunamuwakilisha, hatumtetei. Ana uwezo wa kujitetea.
Yes.
Tunaona watu wanaua kwa sababu ya dini, kwa sababu mtu amekashifu dini yangu, namuua, unamjeruhi.
Choma kisu kabisa.
Huyo Mungu ambaye wewe unadhani yupo katika hiyo dini hawezi kujitetea. Mungu atetewi, anajitetea.
Jitetea mwenyewe.
Ukibishana, ukipingana naye utakiona cha mtemakuni. Wengi ambao wanasema ni atheist wanajua maisha wanaoyaishi. Ndugu zangu, bora uwe mpagani kabisa kuliko kuanza kufuru. Kweli najitetea yenyewe. Sisi hapa leo Afrika utakuta mara nyingi tunaambia watu Mungu atafanya, wewe unakaa tu ufanye chochote. Umeumbwa, umepewa mikono. Hata wale ambao hawana miguu, wengine hawana mikono, lakini ubongo ukiwa hai Unahesabika uko hai, una kizingiti nambari 1. Zingatia kizingiti. Kizingiti chenyewe ujipi mwenyewe, umepewa. Kazi ya kwako ni kukizingatia tu uhai. Ukifocus attention kwa uhai wako, hatuongelee survival, tunaongelea uhai kama reference. Wakati wowote hakiki unatambua uko hai, uwe na shukrani kwa sababu uko hai. Simba aliyekufa ana thamani sawa na mbwa aliye hai. Watu wanalipa hela kwenda mbugani kumtafuta simba, mbwa hatafutwi, naishi naye mtaani. Lakini simba akishakufa ana thamani sawa na mbwa. Mbwa aliye hai ana thamani zaidi yake. Na sisi viongozi tunaohamasisha watu tunaziba maono yao. Tunasema Mungu atafanya, Mungu atafanya hiki, Mungu anakwenda kukuondoa kwenye shida, maadui wote Mungu anawateketeza. Ndugu zangu, did you know kwamba hata maadui wanakuja maishani mwako kwa usawa wa maono yako? Wapinzani wanakupinga kwa sababu ya maono yako. Kwa hiyo utakuta mtu bado yuko hai, lakini atambui kwamba anapumua. Zingatia kizingiti nambari 1. Wakati wa shida, kumbuka kupumua. Did you know kwamba kupumua kawaida tu ni therapeutic kwa viwango vya juu mno? Kupumua tu, inhale and exhale. Focus attention yako kwa jinsi unavyopumua tu, utasikia viungo vyote na system yako inatii, kwa sababu life ndio key, energy ile ni key. Lakini hakuna kati yetu ambaye ana mamlaka kushikilia pumzi. Umepewa, lakini unatakiwa kuwa na shukrani tu, kutambua kwamba napumua. It's never too late. Usikate tamaa, umri wangu umekwenda. Usikate tamaa, niliosoma nao, niliozaliwa nao, wameshaoa, wameingia katika ndoa, wameingia katika ndoa. Mimi wenzangu wanafanya biashara, mimi sieleweki. Usijipime hivyo. Angalia ukiwa hai, shukuru kwa uhai ulio nao. Kuna wengine waliolewa miaka miwili kabla wewe hujaolewa, walikufa pia kabla yako. Walikaa kwenye ndoa hiyo miaka miwili tu, ndio wewe unakuja kuingia kwenye ndoa. Usijipime kwa ulimwengu nao kuzunguka, utavuruga mawazo katika mtiririko wake. Zingatia kutambua uhai wako, uwe na shukrani kwa kuwa hai. Na sehemu ya kwanza kuzingatia pia waliohusika kukupa chombo hichi, wazazi waliokuzaa, wawe wametangulia mbele ya haki au la. Ndugu, achana na sanaa. Watu wasingekwenda kufanya usafi makaburini, wasingejua Yesu amefufuka. Kumbuka kutembelea kaburi ulipoweka mwili wa wazazi wako, endapo watakuwa wameshaondoka katika mwili. Tembelea eneo hilo, fanya usafi wa mazingira, ni sehemu ya shukrani pia. Kama unaweza, wezesha ndugu zako, sio kwa pesa tu. Tuna tatizo kwa sababu unajua ukilelewa na kukulia katika umaskini, utazani msaada ni chakula, utazani msaada ni pesa, msaada ni wazo. Ndio maana ukiwa unamsaidia mtu ambaye hayuko tayari kupokea msaada kwa maana ya wazo, motivation ya mwili wake itakosekana. Ni sawa na kumvuta gari dereva, alafu unayemvuta anakanyaga breki, utaunguza clutch wewe unayemvuta. Anayesaidika ndiye anapaswa kusaidiwa. Watu wengi wanasaidiwa kwa maana ya kuwezeshwa, hawasaidiwi. Msaada ni pale ambapo nimefanya tatu, moja nimekwama. Mungu anafanya hivyo. Mungu anawasaidia na anawawezesha wale ambao wana juhudi na jitihada, wameshaanza kuchukua hatua. Kwa mfano, mbele ya Yordani ilitakiwa waliobeba sanduku la agano waingie, manake walikanyaga mto, waliingia kwenye mto kana kwamba wanakwenda kufa. Kwa kadri wanavyokwenda wao, Sanduku la agano wamebeba, ndio mto Yordani ilikuwa inaacha njia, inaachia njia wapite, lakini walithubutu kuanza hatua.
Mm. Mm. Mm.
Mungu aliwaambia Israeli mtoke Misri, hakuwapa farasi. Ilitakiwa wachukue hatua wao waanze kutembea.
Yes.
Ndugu, kwenda Kanani ilikuwa distance siku chache, about one week, ilibidi njia ya shortcut.
Mm.
Sasa akawapeleka tena bahari ya Shamu, direction hiyo ya ndefu mno,
Mm. Mm.
lakini hawana mtumbwi, hawana boti. Wamefika bahari ya Shamu, Mungu akamwambia Musa, piga fimbo.
Hawana nini?
Manake you got to do something,
Yes.
inabidi ufanye kitu, manake anayesaidika ndiye anastahili kusaidiwa.
Yes.
Ndugu zangu, wakati wa shida, uhai, mambo yakiwa yaende pasavyo, una mtaji mkuu wa uhai.
Mm.
Katika shukrani hiyo, shukuru pia
Mm.
wanaoungana nawe,
Yes.
ambao wanakuwa sehemu ya furaha yako,
Yes. Yes.
au watu wanakuchangia pumzi.
Mm.
Uwashukuru, watambue, uwaheshimu, uwe na respect nao.
Mm. Mm. Mm.
Madhara yetu kama tulivyosema, ukikulia na kulelewa katika umaskini, utazani msaada wa kweli ni chakula, ni pesa, ni mavazi na kadhalika. Kumbe msaada wa kweli ni idea, ni wazo.
Yes.
Kama tunavyoongea hapa, tunatoa msaada. Wanaobarikiwa na masomo haya ni wale ambao wako tayari kuchukua pia hatua, kukubali maumivu katika kuchakata kwao ili waweze kufanikiwa.
Mm. Yes.
Lakini yule ambaye amekanyaga breki, na ndio tulioko wengi katika dunia hii, watu ambao hawasaidiki ni watu wengi mno ambao wako goigoi. Yeye amekaa na subiri, nipe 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 nipe.
Naomba, naomba, naomba.
Sijakwambia usiombe tena, usije ukasema siombi tena. Unaweza ukaomba, lakini unaomba ili ujiazirizie, unaomba ili ujiazirizie. Magari yote mazuri sio kwamba yanasafiri, kuna mazuri yamepaki, injini ya mbovu. Manake inabidi uanze safari ili uhesabike unakwenda, unaweza ukasaidia katika mchakato. Kuanzia leo jipe nidhamu, focus yako iwe kwa uhai wako before it's too late. Ndugu zangu, sifa na tabia za kufocus nazo kimaisha ili uishi vyema na mawazo yatiririke ipasavyo, maono yako yawe katika uthabiti, utangulie uzee wako katika perspectives zako. Unapokuwa na mustakabali, angalia uzee. Wazee ndio wanaanza kuzingatia mambo tunaoongelea hapa, manake most of human beings tunashtukia maisha kwa uthabiti wake, muda umeishaenda, umeishazeeka, ndio unaanza kushtuka. Ukiwa bado mdogo mchanga, maisha yako unayapeleka ovyo ovyo. Msichana yote utakaa kutana naye unataka utembee naye, mvulana yote utakutana naye unataka utembee naye, na ukikutana na ukiwa na unakunywa kabisa hadi ulewe, ya unakunywa kana kwamba ni competition.
Mm.
Kuna watu wanakaa kwenye baa kana kwamba ni ofisi. Mimi hapa sipo kukuambia usinywe kwa sababu mimi nani ni kuhukumu, lakini ndugu, yani too much of anything yani ni balaa.
Ziham. Mm.
Yani kuna watu akifika baa yani hadi abebwe, anadondokea hapo hapo kwa hela yake mwenyewe.
Mm.
Lakini ukiwa mzee ndio unaanza kashtuka. Wachache wamepotea sana, kwa sababu kuna wazee wengine yeye matusi ndio yana generate kwake tu, ukorofi na ukatili. Lakini mtu aliyezeeka ipasavyo, aliyekuwa ni yule ambaye ameanza kuona uhai wangu kwanza. Ukiwa kwenye pedestrian zebra pale watu wanapo kivuko, mzee akiwa anavuka, hata ukiwa umesimama hana imani, atasubiri ahakikishe umesimama kweli, kwa sababu anajali uhai wake tu, kisa anajua one day sitakuwa dunia hii.
Wanapopita. Hakikishe. Yes. Mm. Mm. Mm.
Ukiwa unajua hivyo, ndugu zangu, maisha yako yanaanza.
Ukiwa unajua hivyo, maisha yako yanaanza. Kwa hiyo badala ya kusubiri uzee ili uanze kuishi ipasavyo, anza sasa hivi. Uhai wako ni key. Hatujasema uwe na kwenda hospitali kufanya check up mara kwa mara, kwani sisi sote tunaumwa, lakini hatujalazwa kwa sababu hatujajikita kwa maumivu. Kutokuumwa sio kukosa magonjwa, bali kutojali maumivu. Dunia ya leo ni msisitizo, kila mmoja inabidi apime afya kwa viwango vyote, hata kwa ulazima. That's too much. Hakuna nchi ambapo kuna wagonjwa kama Marekani na wana kipato kikubwa. Focus maisha, ukiwa unaweka uhai kizingiti, haimaanishi uwe unatetemeka. Tunasema utambue, kwa sababu ukiwa too preoccupied na afya ya mwili huu utateseka vibaya mno. Utaweka dawa nyingi mwilini zinatengeneza sumu, cancer, magonjwa ya kukuzuru tena kwa mwili huu. Lakini tunasema tambua kwamba unapumua. Hatusemi usiende hospitali, lakini usiwe addicted. Kipele kidogo unakwenda kwa daktari, unaona tu mwasho unakwenda, ulijisugua vizuri, uliosha chupi ipasavyo, ulisafisha, ulifua chupi ipasavyo, ama ulivaa tu chupi imekaa wiki nzima, unakuwa balaa, una uchafu, unajikunakuna, unakwenda kwa daktari. Just oga, tumia sabuni ipasavyo, baki clean. Bora kinga kuliko tiba, ndugu zangu. Tiba zote tunazofuata kwa madawa, iwe ya kienyeji, iwe ya hospitali, ikizidi kwenye mwili ni sumu, kwa sababu instrument hii ina uwezo wa kujitibia mwili. Ndio maana ukila ausagi chakula wewe, mwili ndio unafanya kazi hiyo. Mwili ndio unakuletea stress ulale. Melatonin inaachiwa na ubongo wako ili urejeshwe tena kwa mfumo wako kwa uthabiti. Usiwe addicted na masuala ya kwa sababu dokta amesema uhai bwana, nini nakwenda kufanya general check up, hujajisikia ubaya wowote ule? Hatujakwambia hivyo. Uhai na mwili ni tofauti. Uhai wako ndio unao activate mwili kuhesabika miongoni mwa walio hai. Hospitalini wanatibia wagonjwa, lakini wagonjwa wako hospitalini. Kwa hiyo tiba inatokea kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndiye anayetibu. Lakini ameweka pia mfumo huo, kufungia ukurasa leo, anaweka mfumo huo kwa mwili wenyewe. Mwili wenyewe huu unaweza ukatibu ipasavyo, ukilala ipasavyo, ukiamka ipasavyo. Kuamka na dunia na ulimwengu ni key. Yaani panapopambazuka na wewe unaamka. Hata utalala tena dakika kadhaa, lakini umeamka na ulimwengu. Siku hiyo utakwenda tofauti, na usiwe na haraka kwa mambo unayoyafanya zaidi ya uhai wako. Ndio maana ukiamka usikurupuke kwenda bafuni ama kukurupuka kwenda popote. Tulia kwanza pale ulipoamkia. Umetua, ni airport. Ndio maana hata ndege ikitua wanawaambia baki umefunga mkanda, hadi watawaambia basi injini imezimwa, sasa hivi mko salama. Umeamshwa asubuhi, tulia kwanza. Unataka kwenda kazini, mawazo yako yasiondoke nyumbani ulipo kwenda kazini, uwe na uhai wako. Mimi nayeongea mbele yako, ugonjwa wangu mkubwa, sina haraka kwenda kufanya kazi, kwenda kuongea, kwenda kuwajibika, sina haraka. Ili ubaki ulipo, presence yako iwe contained. Ondoa haraka haraka, wahenga walisema haina baraka. Tumefika mwisho kwa kizingiti nambari 1. Kizingiti namba 2 tutakiongelea tukija kwa neema yake Mwenyezi Mungu Jumapili ijayo. Lakini baki ukumbuke, ukiwa unapumua una mtaji. Kosa hela, kosa nyumba, kosa gari, kosa mume, kosa mke, kosa watoto, lakini ukiwa hai una mtaji mkuu kwa ulimwengu huu. Piga goti, mshukuru Mungu kwa hilo. Ukiwa msikitini, ukiwa kanisani, ukiwa sinagogi, ukiwa nyumbani kwako, hata ukiwa una dhehebu, una imani kwa dini zozote zile, uwe na imani na uhai wako, kwani bado unapumua.
Kuna waliokuwa matajiri wakafilisika siku moja. Kuna waliokuwa maskini wakainuka siku moja. Baraka maishani mwako ni sawa na kifo pia. Kumbuka Yusufu siku hiyo hiyo alipelekwa kwa Farao, siku hiyo hiyo aliinuka, siku hiyo hiyo aliuzwa na ndugu zake. Na wewe maisha yako, zingatia uhai wako, afya ulio nao katika mwili, hakikisha unajikinga ipasavyo. Ingiza katika mwili wako vitu ambavyo vinakujenga, uingize kwenye mwili wako, kwani chakula kikiwa mbele yako akijawa mwili wako, lakini ukishakiingiza mwilini, hicho chakula kinakuwa wewe. Kikiwa nje bado akijawa wewe. Kula ipasavyo, kunywa ipasavyo, lenga uhai wako, shukuru kwa uhai wako, tambua uhai wako. Utaona mawazo yatakavyoanza kutii katika mtiririko wake, na wewe utakata tamaa. Utakuwa na uwezo wa kuwa resilient na uwezo wa kuwa na consistency. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana kubariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani na upendo na mafanikio. Viongozi wetu wajaze hekima ili watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako na baraka zako zisomeke. Bwana ibariki East Africa Community, Afrika nzima na uongozi wetu, ulimwengu wote ubarikiwe nawe. Dumisha amani kati yetu na upendo kwa uthabiti. Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote, na awape faraja wote wana Clouds kwa kuondokewa na Gardner, na Bwana mlaze mahala pema peponi. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thank you.
Asante sana Dokta, Mungu akubariki sana. Asante kwa somo zuri sana. Naamini mtu ambaye yuko nyumbani amebarikiwa, lakini kwa wewe ambaye utafuatilia kupitia kwenye YouTube, basi ni Chomoza TV. Endelea kujifunza na pia endelea kutuombea. Kwa sasa naomba tupate break, alafu nikirudi hapa, eza tupe break, alafu tukirudi niweze kusema nini kinafuata, kwa sababu tuna Wasiwasi Mabulambo ambaye tulizungumza naye kwa habari ya marehemu Gardner, lakini pia na DJ Venture. Lakini kwa sasa tupe break wakati tukimtoa dokta hapa.